BMP TV Professional Update.
Habari ya mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika na zenye kuaminika zaidi. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Kivu Kaskazini, wilaya ya Beni imeshuhudia shambulizi jipya la waasi wa ADF usiku wa kuamkia Alhamisi Septemba tarehe 18, 2025 katika kijiji cha Mbutaba. Mwanamke wa jamii ya Pigme ameuawa, nyumba zaidi ya 6 zimechomwa na kijana mmoja ameripotiwa kutoweka. Jeshi la FARDC limeingia eneo hilo kwa ajili ya kurejesha hali ya usalama. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Shambulizi la kikatili limeendelea kutikisa mji wa Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, baada ya waasi wa ADF kushambulia kijiji cha Mbutaba usiku wa kuamkia Alhamisi. Kwa mujibu wa viongozi wa mitaa na mashuhuda, shambulizi hilo lilihusisha kundi la wapiganaji waliotokea eneo la Kiroji nyuma ya Mangboko, magharibi mwa barabara kuu ya kitaifa. Mwanamke mmoja wa jamii ya Pigme ameuawa, nyumba zaidi ya 6 zikachomwa moto na kijana mmoja ameripotiwa kutoweka. Wananchi wanasema kuwa waasi walijaribu kuchoma kituo cha afya cha Mbutaba, lakini jaribio hilo lilikwama. Jeshi la FARDC liliwasili alfajiri ya Alhamisi na kuimarisha ulinzi, lakini hali ya taharuki imeendelea kutanda. Uchambuzi wa kihistoria. Kundi la Allied Democratic Force lilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 1990 nchini Uganda. Lengo lake la awali lilikuwa kupinga serikali ya Rais Yoweri Museveni, lakini kufuatia mashinikizo ya kijeshi, kundi hilo lilikimbilia katika misitu ya mashariki mwa Kongo. Kuanzia hapo lilijibadilisha kutoka kundi la uasi wa Uganda hadi kundi hatari la kigaidi la kikanda. Kwa zaidi ya miongo miwili wamekuwa wakihusiana na biashara haramu za mbao, dhahabu na madini adimu katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa ADF imekuwa ikihusiana na mitandao ya biashara ya kimataifa, na tangu 2019 wakaanza kujinasibisha na ISIS kupitia tawi lake la Afrika ya Kati. Kwa nini Beni? Eneo la Beni limekuwa ngome kuu ya ADF kwa sababu za kijiografia. Msitu mnene wa Virunga unatoa hifadhi asili kwa wapiganaji. Aidha, ukosefu wa uwepo thabiti wa serikali, rushwa na mipaka yenye mianya kati ya DRC, Uganda na Rwanda hufanya iwe rahisi kwa waasi kuvuta na kurudi bila kuzuiliwa. Athari za mashambulizi za ADF. Kibinadamu, maelfu ya watu wamepoteza maisha tangu mashambulizi hayo yaanze kushika kasi mwanzoni mwa miaka ya 2010. Takriban watu milioni 1 wamehama makazi yao, huku wanawake na watoto wakibeba mzigo mkubwa wa vita hivyo na kikomo. Kijamii, jamii ndogo kama vile Wapigme wamekuwa wakilengwa mara kwa mara, wakinyang'anywa ardhi na mali zao na kukosa ulinzi wa kijamii na kisiasa. Kiuchumi, mashariki mwa Kongo yenye utajiri wa madini inashindwa kuendeleza uchumi wake kwa sababu mapato mengi huangukia mikononi mwa makundi yenye silaha badala ya serikali. Maoni ya wananchi. Kila siku tunaishi kwa hofu. Hatuna uhakika kama tutafika asubuhi tukiwa hai. Serikali iseme ukweli, kama hawawezi kutulinda basi waombe msaada wa dunia nzima, amesema mkazi mmoja wa Matembo. Mimi nilipoteza ndugu zangu watatu. Sasa wameua jirani yetu tena. Tunajisikia kama tumetelekezwa na taifa, anasema kwa uchungu mwanamke mkazi wa Mbutaba. Kuna majeshi mengi hapa FARDC na EAC, hata waliwahi kuja MONUSCO, lakini bado ADF wanatuua. Hii ni aibu kwa serikali na aibu kwa dunia, amesema kijana mmoja kutoka Beni. Maoni ya wachambuzi na viongozi. Mchambuzi wa usalama kutoka Goma, Si kundi dogo tu, ni sehemu ya mtandao wa kigaidi wa kimataifa. Kuitazama kama tatizo la ndani ni kosa kubwa. Ni lazima iangaliwe katika muktadha wa kigaidi wa kimataifa. Mchambuzi wa siasa Kinshasa, kila shambulizi jipya linadhoofisha uhalali wa serikali. Wananchi wanajiona wamesalitiwa. Operesheni za kijeshi pekee hazitoshi. Tunahitaji mchakato wa kisiasa na kidiplomasia madhubuti. Kiongozi wa dini Beni, wanataka kuua imani yetu na mshikamano wetu. Tunapaswa kuungana kama taifa, kupinga ukatili huu na kuondoa tamaa ya kisiasa inayozua amani ya kweli. Kiongozi wa kijamii wa Ituri, kila mara tunapozungumzia suala hili la kigaidi, tunapaswa pia kuzungumzia biashara haramu ya madini. Hii ndiyo injini ya vita. Bila kukata vyanzo vya fedha vya uasi, amani itabaki ndoto. Mashambulizi ya ADF katika Beni yameendelea kuwa alama ya changamoto kubwa inayokabili taifa la Kongo. Ukosefu wa usalama wa kudumu mashariki mwa nchi, mauaji ya mwanamke wa jamii ya Pigme na kuungua kwa nyumba zaidi ya 6 katika kijiji cha Mbutaba si tukio jipya, bali ni mwendelezo wa kihistoria. Wananchi wanaendelea kuomba amani ya kweli na hatua za dhati kutoka kwa serikali, jeshi na jumuiya ya kimataifa. Je, swali kubwa linasalia, ni lini mashariki mwa Kongo itaishi bila hofu? Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kidijitali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye uhakika. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua.
BMP TV Professional Update.